Shamba au kwenye poli. Ukafika kwenye poli hilo ukasikia mwili umesisimka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, pepo alipopita mbele yangu nywele za kichwa changu zikasimama. Ndiyo maana unaweza ukaenda mahali kwenye ofisi au kwenye poli au kwenye nyumba, ukaingia pale ukasikia mwili unasisimka. Unaposisimka mwili ugundue pale kuna watu walibaki pale. Himaya za dunia, hebu sema himaya za dunia zinaimarishwa kwa kutumia roho za watu. Unapoona himaya imekuwa imara sana, ina maana kuna watu wengi wamelazwa pale bila wao kujua. Ndiyo maana unaona kanisa la Yesu Kristo liko imara kwa sababu ya Roho. Hebu sema Roho Mtakatifu. Mtakatifu ndiyo roho nyuma ya kanisa. The Church of Jesus Christ becomes stronger every day because the Spirit, who is the Holy Spirit, lies as the foundation of all what we do. Kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyodhihirika kwa wingi katika kanisa, ndivyo ambavyo uponyaji unakuwa mwingi. Himaya zingine zote za dunia zinaimarishwa kwa roho za wanadamu. Kuna wanadamu usiowaona kwa mwili wanafanya kazi mahali pale. Na tawala za dunia zote zinaimarishwa asiye na Mungu yeyote, wanaojua kwamba hakuna mtu anaweza kujenga kitu isipokuwa aliyopewa na Mungu. Watu wote waliokuja duniani wamepewa na Mungu kitu. Sasa kuna mtu anawakusanya wale watu waliotoka mbinguni, kile kitu walichopewa na Mungu waijenge dunia, wajenge maisha yao, anakitumia kile kitu kujijenga mwenyewe. Kwa hiyo unakuta tawala zimejengwa, falme zimejengwa, majumba yamejengwa, utajiri umejengwa, lakini hapo chini kuna watu. Nisikilize vizuri. Unapokwenda mahali, kwa mfano, uwe na macho ya rohoni. Nisikilize vizuri. Kuna namna mbili ambayo watu hawakuondoka. Namna ya kwanza ambayo watu hawakuondoka ni kwamba kuna mtu ana kampuni lake au ana shirika lake au ana nyumba yake, yeye ni mchawi na anajua uchawi wake utakuwa imara akitumia watu. Kwa hiyo sasa anaandaa matukio. Matukio mengine ni mziki, fiesta. Inakuwa imeandaliwa fiesta, lakini nyuma ya hiyo fiesta kuna watu wanatakiwa wabaki. Wanakwenda pale wamejaa watu, alafu watakaochomoka pale wote wanabaki. Kwa hiyo huyo mtu anakwenda kuimarika kwa sababu kuna nafsi za watu, kuna roho za watu zinaendelea kufanya kazi pale. They are unseen soldiers of the enemy working behind the curtain. And this is how the kingdoms of the earth are being built. When you see kingdoms being fortified, kingdoms being strong, empires being established in the world today, because they are souls of human building the foundations of those empires. Unakuta zimejengwa, zimelala nafsi za watu pale. Na ndio maana kila ukitembea mahali, achilia nafsi za watu zilizowekwa mahali hapo. Unapokuwa unatembea mahali kwenye ofisi, ndani ya moyo wako jue bila shaka kwenye ofisi hii kuna watu waliolazwa na mtu huyu. Unaomba unasema, katika jina la Yesu, roho za watu wote zilizo juu ya dari, kwenye viti, kwenye mapango, kwenye mahali, naziachia kwa jina la Yesu. Utashangaa mtu yule kama performance yake ilikuwa ya juu inaanza kwenda chini, kwa sababu wale watu waliokuwa wanamfanya awe maarufu, wale watu waliokuwa wanafanya biashara yake iende vizuri, wameachiliwa. Hebu sema na waachilia kwa jina la Yesu. Kuna wengine sasa sio hivyo. Sikize vizuri. Kuna wengine hawakuondoka kwa maana hii, nisikize vizuri. Mchawi anapokwenda kuloga haendi na mwili wake. Nasema mara nyingi, anapolala usiku anatoka ndani ya mwili. Usiku wa manane, mjomba wako, shangazi yako, anatoka ndani ya mwili. Analuka mtu wa ndani akiwa amejazwa na mapepo, analuka lakini mwili ameuacha nyumbani. Ndio maana kama una baba yako mchawi au mkeo mchawi, utamuona bado amelala kitandani ingawa ameenda kuanga. Utawaza kwamba mke wako sio mchawi kwa sababu every day she's at home, if it's your uncle, your father, lakini anawacha mwili wake. Watu wa namna hiyo hata ukimwamsha anachelewa sana kuamka, amka, amka. Paka akiamka anaamka kwa maluelue, baadaye anaanza kuja pole pole. Alikuwa hayupo. Alikuwa yuko Kigoma, ameenda kuloga watu kule. Sasa anapokuwa ametoka ndani ya mwili wake ameenda, kuna mahala fulani anakuta watu wako sawa. Hebu sema wako sawa.
Anakuta jamaa mmoja wanaomba, katika jina la Yesu ninafunga, kwa maana lolote nitakaolifunga duniani limefungwa na mbinguni, na lolote nitakaolifungulia duniani limefunguliwa mbinguni. Nafunga roho ya mwanadamu, mapepo, mashetani na kufunga. Kama ametoka ndani ya mwili akaja nyumbani kwako akakuta siku hiyo umefunga, anabaki pale pale. Kwa hiyo na yeye hawezi kuondoka. Kwa kwenye nyumba za watu ukienda utawakuta watu ambao sio kwamba yule mtu ni mchawi, walikwenda lakini hawakurudi. Na ndio wale ambao baadaye unakuta mtu amekufa ghafla. Kwa nini? Kwa sababu alitoka ndani ya mwili wa mtu, amesema naenda kuanga kwa Eliza. Anakwenda anapaa, na kwenda kuchukua nyota yake. Anapaa, anapaa yule, anakuta ka Eliza sio kamelala sawa. Kanasema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninapolala wakati wa usiku huu, ninafunga kila kazi. Imeandikwa, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, na nikiufunga hakuna atakayefungua, na nikiufungua hakuna atakayefunga. Leo sijasimama hapa kufungua, nimesimama hapa kufunga milango yote. Atakayeingia aingie tu, lakini asipatikane wa kutoka. Imasaka papa, nimekupa funguo za ufalme, utakaolifunga duniani itafungwa na mbinguni. Leo nafunga sio duniani, nyumbani kwangu hapa, kwenye kampuni yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye kanisa langu, kwenye tumbo langu la uzazi. Atakayekuja kuingia ndani ya tumbo langu au mahala popote, abaki hapo kwa jina la Yesu. Sasa huyo mchawi si hajui, amekuja kichwa kichwa, kumbe kamaweka entry lakini hakajaweka exit. Anakuja pale kuanga, anawanga, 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 asubuhi inafika anawanga tu, anawanga tu, anawanga mpaka leo. Mpaka leo. Lakini yule mtu hujui kwamba ulishamfungia mtu ndani ya nyumba. Mtu mwenye macho ya rohoni akifika pale akichungulia kwenye dari, ingawa umeokoka, akiangalia kwenye dari kuna manyaunyau, akiangalia kwenye kabati kuna shehehaya, akiangalia kwenye uvungu wamekaa namna hiyo, wamekuwa tight. Mwambie mwenzako tight. Sisi ni vyuma tupu, kila jambo kilisema linakuwa, wako tight. Mpe taarifa anayekuja, mwambie kuna hatari ya kutokurudi. Akibaki pale anabaki pale milele. Ni kama ambavyo unasoma kwenye Biblia inasema ndipo yule joka atakapofungwa miaka 1000. Yaani shetani kuna wakati atafungwa miaka 1000, atawekwa ndani pale, yuko na akili zake na nguvu zake, ila hawezi kutenda kazi kwa sababu amefungwa miaka 1000. Unaposema ninafunga, hebu sema ninafunga, unaweza kubakiza mtu hapo mpaka miaka 40. Unashangaa kule aliko ananyong'onyea tu, yani ananyong'onyea tu. Jamani, mshangaa siku hizi yani afya yake imebadilika, yani hayupo. Alienda kuanga kwa mtu hajarudi. Alienda kuchukua kizazi hajarudi, yuko kwenye kona za nyumba za watu. Alienda kwenye ofisi za mtu akamkuta mtu amekaa sawa. Hebu sema kaa sawa. Kukaa sawa maana yake ni kufunga. You have authority, you have power. Una mamlaka, ukisema jambo linakuwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninafunga. Unaweza kuamua mwenyewe kuwafungulia. Ukisema kwa jina la Yesu nafungua, nafungua nafsi. Unajua Yesu alishuka mpaka kifungoni, akazifungulia zile nafsi ziko kifungoni. Unaweza kuamua wakae pale pale mpaka washike adabu. Watakufa of course baadaye, miili yao huku kwa sababu hawapo, mara pressure, mara magonjwa, mara tabu, mara nini, kwa sababu hawapo. Kuna mabwana mkubwa hawapo. Ndio maana unaweza kuingia kwenye pori fulani ukakuta yani panatisha, naogopa yani. Sio kwamba unaogopa, kuna antena za kiroho zinakuashiria kwamba ofisi hii, mahali hapa, nyumba hii walishaingia watu na wakabaki, wako mahali kwenye dari. Ndio maana rohoni una sense, unasikia nywele zinasimama. Ndio maana ni muhimu kunena kwa lugha. Unanena, unasema rakapaseteteke. Ukiingia pale unaweza kuwafungua ukitaka. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nafsi zilizo humu ndani, roho zilizo ndani hapa nazifungua kwa jina la Yesu. Kwa mganga wa kienyeji wapo, wengine mabarabarani, wengine mashambani, wengine maofisini, wako walikwenda hawakurudi. Ninaamuru kuanzia leo, kila aliyejiandaa kuja kuloga kwako asirudi katika jina la Yesu. Narudia tena, kila aliyeandaa kuja kuloga kwako asirudi kamwe kwa jina la Yesu. Asirudi na mbwa wake na fisi wake na papa wake na nyau wake, wasirudi wote kwa pamoja kwa jina la Yesu. Wabaki pale pale mpaka wajue Bwana anatawala. Mungu akamchukua Nebukadneza akamweka kwenye poli muda wa miaka 7. Akaota makucha, akaota na nywele, akawa kama mnyama. Ndipo mpaka alipotambua kwamba Mungu wa mbingu na nchi anatawala. Ninaamuru na wao waliopanga hasira juu yako, Wana kundi lao, wana kikosi chao, kikosi cha familia cha kazini, ambao wanapanga kuja kuchukua macho, wanachukua akili, wanachukua moyo, wanachukua miguu, wamepanga kuja kuchukua watoto na kizazi cha watoto wa watoto wako. Ninaamuru wasiweze kurudi kabisa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu sema amen. Sasa ukifika pahali unaingia tu kwenye nyumba unaanza kuona mbona hapa sio kawaida. Lakini mbona hapa unasikia yani uoga woga fulani. Unasikia tu yani nywele zinasimama, unasikia tu na wasiwasi, ujue kuna watu hapa. Ama walikuja kuwanga wakabaki. Ama huyu mwenyewe unaongea naye sio. Alibaki kijijini hakuja. Yuko Sikonge, yuko Matema, yuko Chato, yuko Msata. Hayupo mtu. Ndio maana unahisi si kitu cha, usije ukadanganyika, hisia zako ni za uongo. Kwa nasikia yani nasikia yani najisikia na I feel yani strange nikiwa hapa. Sio strange. Mungu anaongea na sisi masaa 24. Ukisikia unasikia hali hiyo kana kwamba kama woga, kama nywele zinasimama, usikimbie. Ujue hapa kuna watu humu ndani. Walikuja kufanya kazi yao, wametumwa Bwana, nendeni mkaondoe nyota ya mtu huyo, wakakuta siku hiyo umelala umeomba. Shangazi, kaka mkubwa, baba mkubwa akabaki juu ya dari mpaka leo. Ndio maana anaumwa. Usijidai kwenda kumwombea, mwache. Mwache ale jeuri yake. Kwa hiyo utakuta mara pengine watu wapo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mahala popote. Sasa kuna wale watu ambao nimesema kategori ya kwanza ambao ulikuwa unaondoka mahali. Mara nyingi unapotaka kusafiri unaambia kamwage babu yako hapo. Kamwage mjomba hapo. Kamwage dada yako hapo. Uje uniage jamani tule chakula cha pamoja. Wewe ukienda pale tunakula chakula cha pamoja, una mega tonge la kwanza pap, ukiamka anaamka mwingine. Nabaki kwenye kiti pale. Unakuja hapa Dar es Salaam mambo magumu. Kwa nini? Yuko kwa babu. Kama Yesu yuko msalabani lakini roho yake inafanya kazi. Elisha yuko ndani ya nyumba lakini roho yake imfuata nani? Gehazi. Ndivyo ulivyo wewe. Na unaweza kuamua kufanya kazi ukiwa nyumbani kwako, ukaenda roho yako ikaenda pamoja naye. Ukisema katika jina la Yesu Kristo, wale wote wanaonisema vibaya, roho yangu ihudhurie mkutano pamoja nao. Kabisa. Mimi nilishawahi kuhudhuria mkutano na watu, siwezi kuwasema. Wewe sema tu katika jina la Yesu, yeyote yule mwenye lengo la kuniangamiza au kuniua au kuwa kampuni au kuwa watoto au kuharibu uso, kile kikao watakachofanya ninahudhuria pamoja nao. Utakachoshangaa wewe utaota. Utaota wewe sio sehemu ya kikao lakini upo. Wanajadiliana tumfanyeje? Tumng'oe pua au fanyeje? Sema hapana, pua hata kausha, tumkate masikio. Wanapanga kila wanachopanga. Sikiliza vizuri, ukiamka kwenye ndoto mtendee yeye sawa sawa na alivyokuwa anapanga. Tenda ndani ya sheria, kwa sababu sheria inasema hivi, ule mtego ulioutega utakunasa mwenyewe. Sema katika jina la Yesu. Kama ulimuona kwenye ndoto, hata kama humjui jina mtaje. Yule mama yule, muelezee alivyokuwa anaonekana kwenye ndoto. Yule mama yule mwenye pua kubwa yule, ana masikio marefu kama ya nyau yule, na kukata masikio yako na kung'oa meno yako, utashangaa baadaye, baada ya siku mbili utakuta mama mmoja kijijini pale amepata ajali, amekatika pua au macho au meno, unajua ile ile imemkata. Kuna mambo mengi tunayasababisha lakini hatujui tumesababisha sisi. Unaomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natuma malaika, najihuzulisha. Ibilisi, wana wa Mungu walipokuwa wanafanya kikao, wana wa Mungu, Ibilisi akajihuzulisha pale. Yaani wana wa Mungu wamekaa kikao pale, wanajadiliana, Ibilisi akaja pale. Sasa kama yeye anahudhuria kwenye vikao vyetu, wewe unashinda kuhudhuria kikao chake? Yaani yeye kwenye vikao vyetu anafanya nini? Anahudhuria, na yeye ni pepo. Siwe na uhudhurie. Unahudhuriaje yeye? Kwa kusema tu. Kwa kusema tu katika jina la Yesu nahudhuria kwenye kikao cha mheshimiwa. Utamjua mwenyewe, utajaza mheshimiwa nani. Utashangaa ukilala usiku, unalala huko kwenye ofisi yake. Mbunge wa Mbamba Bay. Unasikiliza vyote, kumbe ni mjomba wako.
Kumbe wanajadili kwamba kuna dada mmoja, kuna binti mmoja ambaye nyota yake, ambaye maisha yake ni ya ajabu, tukimpata huyo tutafanikiwa. Unasema aha, basi nyie mnataka nyota yangu muitumie kwa shughuli zenu, na amuru malaika wanyang'anye zenu zije zitumike kwangu. Utasikia wanasema ametuibia nyota. Unaambia hebu sema kwa jina la Yesu, popote pale nikifika ninaachia roho zilizofungwa kwa jina la Yesu. Unaweza kuziachia zingine. Kuna mahala pengine unakuta kwenye nyumba ya mtu zimejaa, unasema kwa jina la Yesu, kama vile Yesu alivyotoka ndani ya mwili wake akaenda kifungoni akawaachia wale roho waliokuwa kifungoni, na amuru kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyokuwa ndani ya kifungo kwa ajili ya uchawi ndani ya nyumba hii, na iachie iondoe kwa jina la Yesu. Wakati mwingine ukiachia iondoke ni faida, kwa sababu kuna mtu mwingine amekaa pale mpaka anajuta, nataka nikaokoke jamani, nitafanyaje jamani, nataka nikaokoke jamani, nitakuwaje? Na watu hawamuoni. Wanakuja mle ndani tu jamaa wanashindilia, wanaomba leo mafunga na kesho wanafunga na wiki wanafunga. Anawaza jamani, hakuna wa kufungulia hata mmoja jamani. Katika wanakuja wanajiuliza, katika jina la Yesu ninasababisha moto ndani ya nyumba hii. Hey. Anakuwa yupo anachomeka. Mwingine kwa jina la Yesu nasababisha misumari ndani ya nyumba hii. Hey. Huyu ndio mbaya sana, afadhali wa jana. Sema kwa jina la Yesu, lolote nitakaolifunga duniani fungwa na mbinguni. Hujawahi kuwa unapita mahali unatembea tu na wasiwasi, unashangaa nywele zimesimama, ujue kuna watu pale, watu pale, kuna kihenge cha kubakiza watu. Na ndio maana madhabahu za kichawi zinakuwa na nguvu kutegemea ni watu wangapi walibakizwa pale. Unapokwenda kutibiwa kwa mganga wa kienyeji ni maarufu Ngende au wapi, mnakwenda pale, mnafika pale, mnafika nyumba nyitu. Kule kwetu Mafinga kule nyumba nyitu, nyumba kuu, mkiingia pale ndani wale wote mlioingia mnabaki pale. Alafu mkitoka yanatoka makopo, wale wanaendelea kufanya shughuli za pale. Kwa hiyo ile nyumba nyitu inakuwa imara kwa sababu ina watendakazi wengi wa rohoni. Na ukienda kutibiwa pale unapata majibu haraka kwa sababu kuna vipawa mbalimbali vimelala pale. Lakini leo kanisani ni ngumu kupata vitu kwa sababu Roho wa Mungu ndio mtendakazi, ndio Bwana wa mavuno kwenye kanisa la Bwana. Hatumwachii nafasi. Hatumwambii Roho Mtakatifu tenda kazi. Mahala ambapo unatakiwa kugeuka uwe mwali wa moto, kuwa mwali wa moto. Mahala ambapo unatakiwa kuwa upanga, Roho Mtakatifu uwe upanga. Mahala ambapo unatakiwa kuwa moto, uwe moto, teketeza. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninageuka, nimekuwa mwali wa moto. Unaamini hayo? Unaamini hayo? Unaamini hayo? Mwambie mtu akikusumbua, mwambie nitakuchoma, kwa sababu unaamini wewe ni nini? Mwali wa moto. Tena unaanza kuomba siku zingine kabisa, katika jina la Yesu, mimi ni mwali wa moto. Kama mtu ameniweka ndani ya chupa, najaa ndani ya chupa, najaa mpaka naipasua, najaa ndani ya kibuyu mpaka nakipasua, najaa ndani ya duka mpaka nalichoma moto, najaa ndani ya pochi yake naichoma moto. Unajaa, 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 unajaa. Hapa nakwambia uondoke, unaniumiza, ondoke, unaniumiza, nendeni zenu. Mwambie ukome kunisumbua. Amen. Kila mahali ukienda, iwe ni hotelini, achilia. Ujue ni mtendakazi pamoja na nani? Na Bwana. Sema mwenzako sasa, wewe upo lakini. Muulize mara ya pili, wewe upo hapo ulipo? Kwa bibi ulitoka? Kwa mama mdogo ulitoka? Kwa shangazi ulitoka? Ulitoka? Muulize ulitoka? Watu wengi hawakutoka. Sasa jibu, kama mimi sikutoka, nimefikaje hapa kanisani? Si nimefika mimi mwenyewe, nimetembea. Mungu anachofanya na malaika watakatifu. Malaika hawa wanaikusanya miili ije hapa ili roho yako iletwe ndani humu. Hujajileta wewe mwenyewe. Hebu jiulize ulipokuja hapa. Kwani ulikuja mwenyewe? Ulisikia tu, unajua kuna mahali wanaombea, unasikia tu, ukaja hapo unakaa. Lakini matatizo yako yako pale pale, ndio maana unalala kama hivi. Unaelewa? Matatizo yako yako pale kwa sababu mwenyewe haupo. Sasa shetani alivyo mjanja haruhusu usikie maneno ya kukufungua, kwa sababu anajua ukifunguliwa si utachomoka, utakimbia. Hebu sema kwa damu ya mwanakondoo. Shika mkono kifuani, sema kwa damu ya mwanakondoo. Sema kwa damu ya mwanakondoo. Shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo, kijiji nilichobakizwa, kuanzia leo ninatoroka kwa jina la Yesu. Ninatoroka kijiji nilichobakizwa, Kwa jina la Yesu ninatoroka kwenye mahema, natoroka kwenye mashamba, natoroka kwenye migomba, natoroka kwenye michikichi, natoroka kwenye njia panda, natoroka kwenye madaraja, natoroka kwenye madaraja, natoroka kwenye poli, natoroka kwenye kisima cha maji, natoroka njia panda, natoroka kwenye mashamba ya mchai, napeleka Amboni, napeleka kwenye matapango ya Amboni, natoroka kwa damu ya Yesu. Hebu anza kusema maneno hayo, natoroka kwa damu ya Yesu, natoroka kwenye mashamba ya mikonge, natoroka kwenye mashamba ya michikichi, natoroka kwenye mashamba ya mahindi, natoroka kwenye kihenge cha babu, natoroka kwenye shamba la babu, natoroka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Natoroka, natoroka, natoroka kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza kuomba kutoka ndani ya moyo wako. Natoroka mahala popote ambapo roho yangu imebakizwa, shamba ambalo roho yangu imebakizwa, wanatumia nyota yangu, wanatumia uso wangu, wanatumia akili yangu, wanatumia moyo wangu. Natoroka, natoroka, natoroka. Ni saa ya kutoroka. Natoroka kwa damu ya Yesu. Landoko shakapa peria baba satatata peria makapa papa satatata. Toroka, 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 toroka perabakapa. Mahala popote mmelazwa watu wengi, sio wewe peke yako. Umelazwa na familia yako, umelazwa na watoto wako, umelazwa na ndoa yako, umelazwa, wanatumia uso wako, wanatumia tumbo lako la uzazi, wanatumia moyo wako, wanatumia akili yako, wanatumia miguu yako, wanatumia kifua chako, wanatumia akili zako. Toroka kuanzia leo. Rekapa satatata periama. Kila mtu ajifunge sasa, aombe kwa bidii sasa. Ni saa ya muhimu. Kutoka, kutoka. Wamekubakiza kwa kutoka sasa. Kuna mtu yuko ndani ya la mtu umewekwa ndani ya tumbo. Yangu, achia uso wangu, achia mchumba wangu, achia ndoa yangu, achia watoto wangu, achia mchumba wangu, achia, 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 achia shule yangu, achia chuo changu. Natoroka kuanzia sasa, natoroka na ukoo wangu, familia yangu yote iliyolazwa kwenye madhabahu za kichawi, familia yangu yote iliyolazwa kwenye pori la kichawi, familia yangu yote. Taja maandiko sasa. Rekapasapapapa. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye. Perakapasapapa yanda kaparaba sekapa. Njoo, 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 njoo. Rekapapa. Na wabeba walio ndani ya madaraja, na wabeba walio ndani ya madaraja, na wabeba walio ndani ya ofisi za watu, na wabeba walio ndani ya mashamba, na wabeba walio ndani ya viti, na wabeba walio ndani ya vibuyu. Na kuona unafanya kazi kwa mtu, na kuona unabeba mizigo kwa mtu, na kuona unatumikishwa kwenye shamba, na kuona umebeba mizigo kwa mtu, au ulibaki pale, na kubeba kuanzia sasa. Natuma moto, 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 moto. Berakapapa. Na mbeba mwanamke huyu, na mbeba binti huyu, na kubeba kwa jina la Yesu. Shatatata papa reka papa setete teka papa papa satata he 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 rabababa mama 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 peria mama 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 peria mama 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 peria baba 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 peria mama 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 pe mama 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 peria baba baba satata ba peria mama mama kapa baba peria baba baba saka baba peria mama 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 peria baba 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 peria baba baba. Wamekunyang'anya sura yako, wamekuvisha sura ya kishetani, wamekunyang'anya yako, wamekuvisha vipawa watu aliyekufa na watoa walio makaburini, waliolazwa makaburini. Kuna mtu yuko hapa, siku mlipokwenda kuzika ulibakizwa makaburini. Kuna mtu yuko hapa, ile siku mlipokwenda kuzika ulibakizwa makaburini. Kuna mtu yuko hapa, ile siku mlipokwenda kuzika ulibakizwa makaburini. Ulishangaa watu wanakuacha pale, unabaki makaburini. Na yachimbua makaburi yale, na yapasua makaburi yale, pasua heraka pa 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 peria mama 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 peria baba baba sababa peria baba baba satata peria mama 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 peria baba saka papa papa. Ni saa ya vita, naliamuru shimo la mashetani la Dar es Salaam, nalifunga kuanzia leo. Shimo la mashetani la Dar es Salaam, uliyeficha roho za watu, waachie, waachie, waachie. Na mtuma malaika kuanzia sasa. Malaika hufanya matuo kuwaokoa na kuwalinda wamchao. Naamuru kuanzia sasa ukawaokoe walio mashimoni, ukawaokoe walio mashambani. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye. Naachia moto, naachia moto, naachia moto wa kuokoa, naachia moto wa kuokoa, naachia moto wa kuokoa. Achia moto sasa, shindana sasa, ni saa ya kushindana. Peraka papa papa peya masaka baba yambada kapa peya.